Haleluya. Kuna mambo mawili, kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Haya mambo mawili yameunganishwa yanakuwa kitu kimoja, sifa za shukrani. Haleluya. Sifa za shukrani. Mwambie jirani yako sifa za shukrani. Unaposema sifa za shukrani, unaangalia, unampa Mungu sifa, unatukuza zile sifa za Mungu kwa yale ambayo ameyatenda, kwa yale ambayo anaendelea kuyatenda na kwa yale ambayo atayatenda. Haleluya. Angalia Zaburi ile ya 67, Zaburi ya 67, Zaburi ya 67, mstari ule wa Zaburi ya 66, Zaburi ya 67 mstari ule wa 3 na mstari wa 5. Watu na wamshukuru, na watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mstari wa 3, Zaburi ya 67. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mstari ule wa 5, watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Tusome pamoja mstari wa 3. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Tena, watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mstari wa 5. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Tena, watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu wote, sema watu wote. Mimi na wewe, sisi sote, watu wote, watu wote. Anasema nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Watu wote, watu wote na watu wote na e Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu wote na, sema kwa sauti, watu wote na wakushukuru. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Watu na watu wote na watu wote na. Kwa hiyo wamshukuru Mungu kwa kuwa amewabariki, na wamshukuru Mungu kwa kuwa atawabariki. Haleluya. Tunamshukuru kwa kuwa ametubariki na tunamshukuru kwa sababu atatubariki. Kwa hiyo tunamshukuru. Haleluya. Zaburi ya 66 mstari wa kwanza anasema, mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Anasema imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambie jirani yako, tukuza sifa za Mungu. Mwambie tukuza sifa za Mungu. Mwambie jirani, tukuza sifa za Mungu. Tukuza sifa za Mungu. Tukuza sifa za Mungu. Tunapotukuza sifa za Mungu na tunapomshukuru Mungu, basi ni kazi sio ndogo. Mwambie jirani yako, si kazi ndogo. Kumsifu, kumshukuru, kumpa Mungu sifa za shukrani. Sifa za shukrani ni kazi. Mwambie jirani yako ni kazi. Mwambie jirani yako ni kazi. Mwambie kushukuru ni kazi. Kusifu ni kazi. Sasa kuna kazi mbili zimeunganika na tunatakiwa tuzifanye pamoja. Sasa kazi inapokuwa ya aina hii, unamjua yule wa kazi? Unamjua wa kazi? Unamjua wa kazi? Unamhitaji wa kazi? Unamhitaji wa kazi? Unamhitaji wa kazi? Ni nani huyu? Sema kwa afya, ni nani huyo? Sema kwa afya asikie. Kwa hiyo inapokuwa kazi, unamhitaji nani?
Inapokuwa kazi unamhitaji nani? Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya hii kazi. Mwambie jirani yako, pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya hii kazi. Kumpa Mungu sifa za shukrani haiwezekani pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwa kazi. Pe kazi, fanya kazi naye. Mwambie jirani, Roho Mtakatifu ni kwa kazi. Alikuja, alitumwa, aliletwa, amepelekwa kwa kazi, kwa kazi, kwa kazi. Kwa hiyo mpe kazi, fanya naye kazi. Mwambie mpe kazi, fanya naye kazi. Geukia jirani yako, mwambie jirani, mpe kazi Roho Mtakatifu, fanya naye kazi, mpe kazi, fanya naye kazi, mpe kazi, fanya naye kazi. Na leo mahali hapa tunayo kazi, kazi maalum, kazi maalum ya kumpa Mungu sifa za shukrani, na peke yake Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia. Pasipo yeye hatuwezi kumshukuru Mungu kama itupasavyo na kama apendavyo Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kumpa Mungu sifa za shukrani kama itupasavyo na kama apendavyo. Haleluya! Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 11, kuna kisa cha ndugu 10 pale. Ni kisa tunachokifahamu sana. Kisa kile tunakifahamu sana. Luka sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu mwana wa Bwana, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Hawakuona je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Walipona 10, lakini kati ya wale 10 alirudi mmoja kuja kushukuru. Na alirudi akija kumpa Mungu sifa za shukrani. Biblia inasema alikuwa akimtukuza Mungu. Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Sema kwa sauti kuu. Sema alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Sema kwa sauti kuu. Mwambie jirani yako kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Akamshukuru. Alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akamshukuru. Kurudi ilikuwa si jambo rahisi. Kumtukuza Mungu kwa sauti kuu, sema kwa sauti kuu, haikuwa jambo rahisi. Alihitaji nguvu. Sema alihitaji nguvu. Sema alihitaji nguvu. Na mimi sina shaka yoyote ya kwamba nguvu hii ya huyu Msamaria ilikuwa ni nguvu ya Mungu ndani yake, na bila shaka ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomwezesha kurudi kuja kushukuru. Lakini sio tu kushukuru, lakini alikuwa akimtukuza Mungu.
Akimsifu, akitukuza sifa zake. Anasema kwenye Zaburi ya 66, tukuzeni sifa zake. Huyu ndugu amerudi kwa sauti kuu akitukuza kwa sababu amepona, akitangaza kwamba Mungu ni mponyaji kwa sababu ameniponya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata sisi siku ya leo tunatakiwa tufanye kama huyu Msamaria. Ni nusu mwaka. Mwambie jirani yako ni nusu mwaka. Na ni mwisho wa mwezi wa 6. Tunamtukuza Mungu kwa sauti kuu kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Mungu ametuponya, ametuponya na magonjwa. Kama hajakuponya wewe, amemponya mwanao. Kama hajamponya mwanao, amemponya baba yako, amemponya mama yako, amemponya mke wako, amemponya mme wako, ameponya jirani yako, ameponya mtu wako fulani, kama si wewe uliyeponywa. Kwa hiyo Mungu ni mponyaji. Hiyo ni sifa ya Mungu. Mungu ni mponyaji. Kwa hiyo tunasifu, tunatukuza ile sifa yake ya uponyaji. Kwa kuwa ametuponya, anaendelea kutuponya na atazidi kutuponya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaimba sifa zake. Tunatangaza sifa ya Mungu, sifa ya uponyaji. Mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Unapoorodhesha sifa za Mungu, mojawapo ya sifa ya Mungu ni Mungu mponyaye. Jehova Rafa. Haleluya, haleluya, haleluya. Moja ya sifa yake ni Mungu mponyaji. Ametuponya, anaendelea kutuponya na atazidi kutuponya. Kwa hiyo tunamsifu, tunamshukuru. Ninaimba kwa kucheza kwa sauti kuu. Haleluya, haleluya. Huyu ndugu akaanguka na kifudifudi mbele zake akisujudu kama sehemu ya kuonyesha shukrani zake za sifa. Anamsifu lakini kwa sababu amemfanyia jambo, kwa sababu amepokea uponyaji. Kwa hiyo anamsifu Mungu mponyaji, anamsifu Mungu Mwokozi, anamsifu Mungu anayeweza, anasifu Mungu anayeokoa. Mungu ametuokoa na hatari nyingi sana tangu Januari mpaka sasa. Ni hatari chache ambazo tumeziona. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuokoa na hatari nyingi sana, hazina idadi. Mwambie jirani yako hazina idadi. Kwa hiyo unahitaji kumshukuru Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya, Mungu mwaminifu. Kwa hiyo unamtukuza kwa ule uaminifu wake ambao umeendelea kuonekana kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Tunamsifu Mungu kwa sababu God is our provider. Mungu ndiye anayetupatia mahitaji yetu yote. Kwa hiyo ninakuja tunamsifu Mungu kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kumaanisha. Huyu mtu hakuhamasishwa, hapakuwepo na MC wala hapakuwepo na kiongozi wa ibada aliyemhamasisha, lakini Roho Mtakatifu alipokuwa ndani yake alimhamasisha, akamrudisha, akiimba njiani, akitangaza. Inawezekana watu walikuwa nafikiri huyu mtu kuna jambo gani limemtokea? Anasema Yesu ameniponya, ameondoa ukoma, amenitakasa, ameniponya, ninamtukuza, ninamuinua, ninamuhimidi, ninaliimbia jina lake kwa sababu amefanya jambo hili. Hakuhitaji kuhamasishwa. Roho Mtakatifu alikuwa kazini. Unataka kuwa mtu wa aina hiyo? Unataka kuwa mtu wa aina hiyo? Unataka kuwa mtu wa aina hiyo? Mpe kazi Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Mpe kazi hiyo Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu ndani yangu na mimi na wewe tufanye kazi ya kumsifu Mungu, shukrani, kumpa Mungu sifa za shukrani. Ameniponya, ameniokoa, amenibariki, amenipa kazi, amenipa uhai. Haleluya, haleluya. Mungu ni Mungu aliye hai na ni Mungu wa walio hai. Haleluya, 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 haleluya. Ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo ninao uhai na ninamsifu kama Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu wangu yuko hai. Ninamsifu Mungu aliye hai. Ninamsifu Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Na anaposema Mungu aliye hai, unajua sifa za kiumbe hai. Anakosa sifa moja tu ya kiumbe hai, ya kufa. Haleluya.
Kosa hiyo, lakini anaishi, anasema, anatembea, anafanya hiki, anafanya kile. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko hai. Wewe unamsifu Mungu kwa uhai aliyokupa. Wewe ambaye unasema hajanifanyia lolote tangu Januari mpaka leo. Basi uhai ulionao ni wa kwako. Mwambie wewe, mwambie mgeukie jirani yako. Wewe ambaye huna jambo la kumshukuru Mungu, uhai ulionao je? Huwezi kumshukuru Mungu kwa huo uhai tu. Haleluya. Hata kuwepo kwenye ibada kama hii siku ya leo, mwambie Mungu asante. Haleluya. Mwambie Mungu asante. Unahitaji nguvu kumshukuru Mungu na Roho Mtakatifu pekee, kama kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27 anavyotuambia. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Biblia inatuambia kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kati ya udhaifu mkubwa tulionao ni wa kutokujua kushukuru, kutokutaka kushukuru. Watu ni wazito kusema hata asante. Mwambia Mungu asante. Ni udhaifu kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kwenye huo udhaifu. Haleluya. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anaweza akashukuru Mungu kama apendavyo Mungu. Kuna namna Mungu anataka tumshukuru. Kuna namna Mungu anayotaka kumshukuru leo, kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kurukaruka, kwa kupiga makofi, kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa shuhuda zako. Mungu anataka umsifu, umshukuru kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu peke yake anaweza kutuongoza, anaweza kutusaidia kumsifu, kumpa Mungu sifa za shukrani kama vile Mungu apendavyo na kama vile itupasavyo. Atatusaidia kutimiza wajibu wetu. Haleluya. Haleluya. Pigie makofi Roho Mtakatifu, makofi mengi sana.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana, nimerudi tena Yesu kukushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu kukushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Piga makofi kwa Bwana.
Yesu.
Haleluya, haleluya. Ninaomba Mungu wewe uwe yule Msamaria mmoja. Nasema uwe yule Msamaria mmoja. Leo, kesho na hata milele, uwe katika lile fungu la yule Msamaria mmoja aliyerudi akimtukuza Mungu, akiimba kwa sauti kuu, akitangaza matendo yake makuu, ambaye aliona hawezi hata kusimama, akaanguka kifudifudi, akalala mbele zake, akatangaza ukuu wake na uwezo wake katika kuponya.
Amen.
Haleluya. Mungu amekuponya, amekuokoa. Mungu amekubariki. Mungu amekupa nguo ulizovaa. Nasema Mungu amekuvalisha. Mungu amekupa nguo umevaa. Mungu amekupa chakula umekula miezi 6. Amekupa hewa unavuta tu, hata hujui inauzwa bei gani. Kwa nini usimtukuze Mungu, usimshukuru Mungu? Na washindi, winners, victors, overcomers are thanksgivers. Watu dhaifu Ni wagumu sana kushukuru. Lakini watu walio hodari ni wepesi kushukuru. Ni wepesi kushukuru. Wepesi kushukuru. Watu dhaifu ni wagumu kushukuru kwa sababu wako kwenye dimandi. Wako kwenye dimandi, wako kwenye madai. Ukikaa wakati wote kwenye madai, ni vigumu sana kushukuru. Watu dhaifu. Watu wenye nguvu wako kwenye upande wa utoshelevu. Wana akili za kitoshelevu. Hawa ni rahisi sana kushukuru. Naomba uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Uwe mmoja wa hao watu katika jina la Yesu Kristo. Uwe mmoja wa hao watu katika jina la Yesu Kristo. Be a thanksgiver. Shukuru Mungu kwa moyo wako. Yesu anashangaa wale kenda wako wapi? Hawakuona kwamba warudi kumpa Mungu tukufu. Kwa hiyo watu wanaokataa kumshukuru Mungu wanakatalia utukufu wa Mungu, wanatwaa ule utukufu wa Mungu. Unakuwa mtu hatari sana kwa Mungu. Maana Mungu kati ya kitu ambacho hataki uguse utukufu wake. Hata share utukufu na mwanadamu. Utukufu ni kwa Mungu. Kwa hiyo unaposhindwa kumshukuru Mungu, unapohold shukrani za Mungu kabaki nazo, umebaki na utukufu wa Mungu na Mungu anakudai. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia hawa watu hawakurudi. Yesu akashangaa sana. Naomba Mungu asije akakushangaa leo. Nasema naomba Mungu asije akakushangaa. Nasema naomba Mungu asije akakushangaa hata mara moja kwa kutokumshukuru. Nasema ninaomba Mungu isije ikatokea Mungu anakushangaa kwa kushindwa kurudi kumshukuru. Unanielewa? Unanielewa? Kama unanielewa hebu punga mkono hivi nione. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia kuwa mtu wa kumpa Mungu shukrani, kuwa mtu wa kumsifu Mungu. Msifu Mungu kwa tabia zake, msifu Mungu kwa kazi zake, msifu Mungu kwa matendo yake, kwa zile kazi ambazo amezifanya, pe Mungu tukufu, pe Mungu shukrani. Kwa zile kazi anazoendelea kuzifanya, pe Mungu sifa, pe Mungu tukufu, pe Mungu shukrani. Kwa zile kazi atakazozifanya, pe Mungu sifa, pe Mungu utukufu. Ukiwa mtu wa aina hiyo, utakuwa ni mtu wa kuzidishwa, utakuwa ni mtu wa kuongezwa, utakuwa ni mtu wa kukua hata siku kwa siku kwa siku kwa siku, kutoka utukufu hata utukufu. Unabaki na utukufu huo ulionao kwa sababu umekatalia utukufu wa Mungu. Mungu amefanya jambo, badala ya kusimama kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, ukamshukuru Mungu. Mimi sisemi uje hapa mbele, maana watu wanawaza kuja hapa mbele. Ndani ya moyo wako, ninaongea na moyo wako, ninaongea na attitude ya moyo wako, ninaongea na nia ya moyo wako, ninaongea na hali ya moyo wako, ninaongea na hiyo hali ya siri iliyoko ndani yako ambayo unatakiwa kuibadilisha. Uwe mtu wa kushukuru Mungu. Unaweza ukapiga magoti chumbani, unaweza ukapiga magoti chooni, unaweza ukapiga magoti barabarani, unaweza ukapiga magoti popote, hata sokoni, ukamwambia Mungu asante, kama ndio wakati ambao umpasao Mungu kupokea shukrani zako. Sio ukasema sasa hivi, hapana. Kuna wakati Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Unapotoa sadaka yako kwa wakati inakuwa na value. Ukichelewa ile timing yake, Mungu umechelewa baraka yake, umechelewa utukufu wake. Kwa hiyo wakati ule Mungu anapokudai, utumie huo huo wakati, usisubiri baadaye, usisubiri kesho, usubiri wiki ijayo, usubiri mwezi ujao, usubiri mwaka ujao, usisubiri watu hawapo, Subiri watu wawepo. Wakati wa Bwana ndio wakati ulio sahihi. Sio wakati wako, sio wakati wangu, sio wakati wa jirani yako, sio wakati wa kaka yako, sio wakati wa dada yako, sio wakati wa mume wako, sio wakati wa mke wako, sio wakati wa mama yako. Wakati wa Bwana ndio wakati ukufaao.
Nakushukuru Mungu, haleluya, nakushukuru Mungu, ame ame. Yeah, haleluya, nakushukuru Mungu, ame ame.
Ninaongea kubadilisha tabia yako, kubadilisha akili zako, kubadilisha mtizamo wako. Uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Hapo utatoka ushindi hata ushindi. You want to go victory to victory, from victory to victory. Thanksgiving is a wonderful weapon katika vita ya kiroho. Ukitoa sifa za shukrani, sifa za shukrani, sifa za shukrani. Mwambie jirani yako sifa za shukrani. Kuna sifa za aina tofauti tofauti. Ninaongelea sifa za shukrani. Unamsifu Mungu kama shukrani. Unamsifu Mungu kama shukrani kwa yale aliyoyafanya, anayoyafanya na atakayoyafanya. Unamsifu Mungu, unampa Mungu sifa za shukrani kama Mungu mlinzi kwa jinsi alivyokulinda, kwa sababu Mungu ndiye mlinzi wetu, ndiye anayetupigania. Unampa sifa za shukrani kwa jinsi alivyokupigania. Ni Bwana wa vita, amepigana vita kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya afya yako. Amepigana vita kwa ajili ya hiki na kile, kwa ajili ya destiny yako, kwa ajili ya hati, kwa ajili ya karama yako, kwa ajili ya huduma yako. Amepigana vita na anaendelea kupigana vita. Kwa hiyo unampa sifa za shukurani kwa jinsi ambavyo amekulinda, jinsi ambavyo anakupigania. Ni mtetezi wako, ni wakili, anakutetea. Ziko kesi nyingi tunaingia, tunaye mshtaki wetu Ibilisi. Yako mashauri mengi anayapeleka mbele za Mungu dhidi yako, lakini Yesu kupitia Roho wake Mtakatifu anatutetea. Kwa hiyo unamshukuru kwa jinsi anavyokutetea kwenye mahakama. Haleluya. Na anakuwakilisha mahakamani. Unajua wakili wako kama huwezi kufika mahakamani, wakili wako akienda anakubalika, unamwakilisha mteja wangu. Kwa hiyo kwenye ile mahakama ambayo shetani kila mara anapeleka mashtaka, mashtaka, mshtaki wenu yupo, anatafuta ile, anakutafutia kesi hii, amekufungua kesi. Wakati wewe unaendelea mambo yako huko, yeye kula anakutetea kwenye lile baraza, anakutetea, anasimama kama wakili, anakutetea, anapeleka hoja, anasema huyu lazima huu mwezi asiumalize kwa sababu kuna 1, 2, 3. Wewe huku unaendelea na mambo yako, sasa hujui kuna kesi zinaendelea huko, umepelekewa kesi huyu mwezi huu asiumalize. Lakini Bwana aliye wakili wako anasimama kwenye lile baraza, anasema hapana, huyu lazima aumalize, kwa sababu angalia, anafungua sehemu zingine ambazo shetani hajui, zinakuja kufuta yale aliyokuwa ameyapeleka. Kwa nini usimshukuru huyu Bwana? Umewahi kwenda kwenye hili baraza hata siku moja? Kila siku anakuwakilisha. Biblia inatuambia mshtaki wenu Ibilisi halali, hasinzii, anakutafutia mashtaka tu zinaenda. Mtetezi wako yuko hai, anakutetea, wakili wako. Kesi zile zinafutwa, kesi zinafutwa, kesi zinafutwa, kesi zinaondolewa, zinatupiliwa mbali tu, zinatupiliwa mbali tu. Kwa nini usimshukuru? Aliweka kesi kwamba hii ndoa lazima ivunjike. Ameweka pingamizi kwamba hakuna kuoa, lakini mtetezi wako amekutetea, utaoa na utaolewa. Shetani ana hoja nyingi anapeleka. Huyu kwa nini apate hela huyu? Hatakiwi kupata hela. Angalia Mungu kwanza mambo yake, angalia maneno yake yenyewe haya hayafai. Angalia Mungu, kuna 1 2 3. Basi Mungu anafungua faili nyingine, analeta unaona, kuna huruma, kuna msamaha wangu, anatetea pale, zile hoja zake zote zinafanya nini? Zinafutwa. Kwa nini usimshukuru kwa mambo hayo?
Nasema kwa nini usimshukuru Mungu kwa mambo hayo? Sasa Roho Mtakatifu pekee anaweza akakusaidia kumshukuru Mungu jinsi ikupasavyo na kwa namna impendezayo Mungu. Na inapokuja sasa kwenye kumpa Mungu sifa za shukrani, kazi ni kubwa zaidi. Kazi ni kubwa zaidi. Kumshukuru Mungu tu, kumwambia Mungu asante kwa kufanya, nakushukuru sana Mungu umenitetea, nakushukuru sana Mungu umeniokoa, nakushukuru sana Mungu umenibariki. Hiyo ni kazi, sio kazi ndogo. Lakini unapomsifu Mungu kwa kukubariki kama shukrani, inakuwa ni kitu kingine. Unapocheza mbele za Mungu, unapoimba, unapofanya hivi, unaposhangilia, unapofanya hivi vyote kama shukrani yako kwa Mungu kwa kukuweka hai, kwa kufanya hiki na kile kwenye maisha yako, unakuwa umefanya kitu cha kipekee sana na ambacho ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza katuongoza na kutusaidia kukifanya. Haleluya. Uko tayari kufanya jambo hilo sasa? Uko tayari kumpa Mungu sifa za shukrani? Uko tayari kushangilia kwa sauti kuu? Uko tayari kwenda mbele zake kupiga kelele nyingi na shangwe nyingi na vigeregere nyingi?
Inua, inua, inua Baba, inua,